Sisi kama wizara yenye dhamana na makundi maalum tunayo dhamana ya kuratibu na kusimamia makundi mbalimbali ikiwemo kundi la wanawake. Na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetupa maelekezo kwamba tukae tuyafikie makundi haya nchi nzima waliko: wanawake, wajasiriamali, wazee, watoto pamoja na makundi mengine mbalimbali. Lengo ni kuyafikishia elimu iliyo sahihi juu ya fursa mbalimbali zinazopatikana ndani ya wizara na taasisi na idara za serikali, lakini zinazopatikana kwenye sekta binafsi ambazo zinalenga kuyawezesha makundi haya ikiwemo kundi la wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili ambalo linaleta pamoja wanawake, wasichana na wajasiriamali sio tu la hili tu, bali hata kesho, Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa hapa kama ambavyo kuna vibe leo, kesho kuna kongamano la wafanyabiashara ndogo ndogo. Lengo ni kutimiza hiyo azima ya serikali ya awamu ya sita ya kupeleka elimu sahihi kwa Watanzania wajue fursa mbalimbali zinazowazunguka na waweze kuzitumia kujiongezea kipato, kuboresha familia zao na kuchangia maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili linaongozwa na kauli mbiu ya kwamba changamkia fursa, ijenge leo na kesho yako. Kimsingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiiona hii kauli mbiu inalenga kuamsha hamasa, inalenga kuwaelimisha wanawake na makundi mbalimbali ndani ya jamii kuzitambua fursa zinazowazunguka, fursa nyingine za kiuchumi zilizo kwenye taasisi binafsi, benki, wizara, ili wazitumie kuweza kujiletea maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili jambo ni kubwa mno na namna pekee ya kulifanikisha tukaona tuanze na mkoa wa Mbeya. Kwa nini mkoa wa Mbeya? Ni kwa sababu, Mheshimiwa mgeni rasmi, wamejitanabaisha wenyewe. Mbeya wanawake wachapakazi, lakini Mbeya hawanaga shughuli ndogo. Yaani Mbeya wewe ukitaka jambo lako liitike kwingine Tanzania, lianzishie Mbeya. Na ndio maana sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum tukaona tuje tuungane na uongozi wa mkoa na wilaya zake, tuanze haya makongamano Mbeya. Yaani ni bandika bandua, leo wanawake, kesho wajasiriamali. Baada ya hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni nchi nzima, mikoa 31. Tunaanza mikoa, tutaenda halmashauri, tutawafuata kata mpaka vijiji, ili kila mwanamke, ili kila mwanaume, kila mzee, kila kijana haweze kujua fursa zilizopo za kiuchumi na fursa mbalimbali za maendeleo, waweze kuzitumia kupambana na umaskini, kuboresha kipato, kuboresha ndoa, kusomesha watoto na kuchangia maendeleo ya taifa letu.
UFM kutoka